Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Jacobs Mwambegele akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya hitimisho la semina mafunzo ya kujengea uwezo Tume ya Uchaguzi na wadau wa uchaguzi wa Jumuiya ya Nchi za Ukanda wa Maziwa Makuu iliyokutanisha nchi 12 ameyasema haya.
Washiriki wamepata fursa ya kujadili na kubadilishana uzoefu kuhusiana na usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi, hususan masuala ya uadilifu na ushiriki wa makundi ya wazee, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mada zilizojadiliwa ni pamoja na matumizi ya teknolojia katika shughuli za uchaguzi. Washiriki wamejadili na kubadilishana uzoefu kwenye suala hili, ikiwa ni pamoja na kuangazia fursa na changamoto za matumizi ya teknolojia katika uandikishaji wa wapiga kura na kwenye shughuli za uchaguzi kwa ujumla. Pili, masuala yanayokuza na kudhoofisha uadilifu katika chaguzi. Mambo mbalimbali yalisisitizwa ikiwemo kuendelea kuzingatia sheria na mikataba ya kikanda na kimataifa ambayo nchi wanachama wamesisitizwa kudumisha misingi yake. Kudumisha misingi ya demokrasia kwa kuendesha chaguzi zilizo huru na haki na kuaminiwa. Tatu, ushiriki wa makundi ya vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu katika chaguzi. Washiriki wamejadili na kubadilishana uzoefu na kwa kiasi kikubwa changamoto katika nchi wanachama zinashabihiana. Nchi mbalimbali zimepiga hatua katika kuwezesha ushiriki wa wanawake na watu wenye ulemavu katika chaguzi kwa kuwa na vifungu vya sheria na mipango mahususi kwa ajili yao, ikiwemo kuainisha katika sheria kiwango au idadi asilimia ya ushiriki au ujumuishaji wa wanawake katika nafasi mbalimbali. Hata hivyo, nchi nyingi bado hazijafanikiwa kuwa na vifungu vya sheria na mipango mahususi inayolenga kuhimiza ushiriki wa vijana.
What is needed actually is to have democratic practices within our societies, within our all components of the society, so that we can have a free and fair election. So it is very important also to enhance democracy, to enhance good governance, to enhance rule of law. Those are very integral parts and pillars for having a very stable region. So I would like again to reiterate thanks and appreciation to the United Republic of Tanzania, to all the authorities here in Tanzania, to the United Nations Political and Peace Building Affairs, and to all partners of ICGLR, and to also representative of ICGLR member states for their very effective participation and for the very frank discussions that we have seen during this important workshop. I thank you very much. Merci beaucoup. Asante sana and shukran.